Welcome back to Liz Heart Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. New subscribers, you're welcome. Returning subscribers, thank you so much. Don't forget to like, subscribe, comment and share kwa watu wengine. And namshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa. Naamini kwamba nitakachozungumza kitakusaidia katika maisha yako. So the title of this video today ni Good Things Take Time. Vitu vizuri vinahitaji muda. Kila kitu kina happen kwa reason na kila kitu kina happen kwenye season. There is a reason to every season. Na Mhubiri 3 mstari, no, Mhubiri 3, yes, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11 inazungumzia kitu kama hicho. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda. So every single thing happen for a reason and happen in its season. Na kila season ina reason na kila season ni different from each other, from the other. Kwa hiyo kila kitu kina happen kwa reason na season. And kuona kwamba kila majira yana sababu yake na sababu za majira fulani na majira fulani ni tofauti na majira ambayo yalipita. Hii inatufundisha kutrust, kumwamini Mungu kuliko kuamini the system. Trusting ama kutegemea uongozi wa Mungu kuliko kutegemea how the system tells us. For example, wana Israel walikuwa wanaongozwa, wanavyotoka Misri kwenda Kanaani, walikuwa wanaongozwa na mchana ulikuwa unaongozwa kwa wingu, usiku ulikuwa unaongozwa kwa mwali wa moto. So lile wingu litakapoenda nao ndio litakapokwenda, litakaposimama nao litakaposimama. Kuna time lile wingu lilisimama kwa mwaka mmoja, zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inamaanisha watakaa kwenye lile eneo kwa mwaka mmoja. Kuna other time walikuwa wanaenda, lile wingu linakaa kwa one week, watakaa pale kwa wiki moja wataenda. Kwa nini? Kwa unawafundisha kuamini na tuseme yes, kuamini uongozi wa Mungu ambao by then alikuwa anaongozwa kwa wingu kuliko kuongoza kwamba kama that time tulikaa one year na hapa tutakaa one year, no, ila ilikuwa ni trusting and depending on God's lead. So na katika hiki kipindi tupo kwenye kipindi ambacho everything move fast, lakini we shouldn't move according to the pace of others. Hatutakiwi kwenda kwa kulingana na speed ya watu wengine. Every single person has its own or her own speed. Kwa hiyo run according to your pace. And sasa kwenye vitu vizuri kama nilivyosema needs time. Kuna wakati kwenye maisha yako utatakiwa uslow down. Kuna wakati kwenye maisha yako utatakiwa uende pole pole au vitu havitatokea katika wakati ule ambao ulikuwa umetaka. Ni kwa sababu our seasons are different na sio kila season kitu kita happen fast. For example, kuna maombi sorry, kuna maombi you were praying na Mungu alikuwa anakujibu very fast, like boom, umepata. God, I need this, Mungu anakupa. Lakini as you go kuna vitu Mungu hatakuwa anakupa. Ni kwa sababu gani? He wants you to grow. Kwa hiyo kuna hiyo moment Mungu ambavyo atakupa na restrain vitu kutoka kwako kwa sababu tu anaona like you're not old enough, haujakuwa ama you're not matured enough. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4, anaelezea hicho kitu kwamba mtoto akiwa mtoto ni mrithi, si ndio? Lakini yule mtoto mpaka atakapokuwa amekuwa, ndo zile mali ambazo alipewa na wazazi wake kuzirithi zitakuwa chini yake, lakini wakati hajakuwa zinakuwa chini ya mtu mwingine. The very same thing, kuna Mungu hatakupa tu kwa sababu haujakuwa matured enough na hawezi kukutrust. So itahitajika muda wa kusubiri, tutakiwa ukue, tutakiwa ukue kiroho, ukue kimwili, ukue kiakili. Yeah, that is. Na kwenye hicho kipindi ambacho things are not coming to your way, are not moving kwenye speed ama kwenye namna ambavyo unataka, you're not getting things ambavyo ulikuwa unataka kwa wakati huo. Mungu nini anachokifanya that time? Mungu ana build your character. God takes time to build your character. Anapotengeneza character yako, kwa sababu kuna vitu vingine itahitaji more of your character kuliko intelligence ama akili ulionayo ama maombi yako tu. Vitu vingine Mungu atahitaji character kwamba can I trust you with this? Unaweza ukavi maintain, unaweza ukavi hand over vitu. One day God, I was praying, kuna kitu kama Mungu, and Mungu akaniambia sometimes I'm not giving you not because I don't, lakini ni kwa sababu Kwa sababu I don't see you kwamba utaweza kukimaintain kile kitu ambacho nafanya nini nataka kukupa. Maanake shida sio tu kupata kitu ambacho umekiomba, lakini can you maintain that? Myles Munroe ana teach kuhusu management, anasema Mungu anaangalia uwezo wako wa kumanage. If you can't manage, he can give you. Kwa mfano leo yaani hata mzazi tuseme hawezi akakupa gari akiwa anajua kwamba, na akakuachia kabisa ulitumia akiwa anajua kwamba you don't know how to drive. The very same thing. Mungu hawezi akakupa kitu akiwa anaelewa kabisa kwamba this thing you will waste. So ana take time kukupa kitu ambacho ni bora na kukutengeneza. So he tests you before trusting you. Namba mbili, God prepares for you. I mean, God prepares you for the best. You know, God knows what the best. Bible says Mungu anajua our future. He knows the end from the beginning. So God knows our future. Kama Mungu anajua future yetu, and Bible inasema pia kwenye Jeremia 29:11 kwamba he knows the plans he has for us to give us a future and a hope. Anajua mipango alionayo ni kwa ajili ya kutupa future nzuri, a good end, lakini pia kutupa tumaini. So God knows what is best for us. Sometimes Mungu ana restrain vitu haviji kwa wakati ambao wewe unataka, simply because Mungu anataka upate kitu ambacho ni the very best. I always like to say God knows best. So he knows what is the best thing for me. Then I should wait. Kitu kingine Mungu anatufundisha kwenye hizo wakati, naweza kusema wakati za kusubiri, kwa sababu they need a lot of faith and patience. At that time Mungu anatufundisha kumtegemea Mungu kuliko kitu chochote. Trust me, hakuna kipindi ambazo season ambazo ni ngumu ama season ambazo zinahitaji wewe usubiri sana. Ni season ambazo watu wanajifunza kumtegemea Mungu kuliko kawaida. Kuliko kawaida. So hata huo wakati Mungu anataka ujifunze kumtegemea Mungu kuliko kutegemea rafiki, huo kutegemea uwezo wa ndugu zako ama uwezo wako binafsi ama resources uko nazo, lakini rather trusting God. So make sure ukiwa kwenye hizo moment maybe za kusubiri, maybe moments za kusubiri, hakikisha sana unaijenga imani yako kwa kumtegemea Mungu kuliko kutegemea anything. And another point is Mungu ana align your heart with his purpose kwenye hiyo moment. Biblia inasema wakati mwingine hampewi mlichokiomba simply because you pray with wrong motives. Mnaomba kwa sababu zisizo sahihi. So Mungu hawezi akakupa kitu akijua kwamba unaomba kwa sababu sahihi. Kwa mfano leo hii unasema God, I want money, yani fulani atanikoma. I just want money to spend. Mungu anasema okay, I'm not giving you resources kwa sababu utumie bila hekima, and I'm not giving you something ili umkomoe mtu mwingine. So like, he won't give you unless otherwise you say God, naomba unipe kitu fulani nitakitumia kwa sababu hii na hii na hii hivyo. Kwa Mungu ana align your heart with his purpose. That's why he puts you in a moment of waiting, which is very important. And make you know kwamba hivi tunavyokuwa kwenye wakati wa kusubiri na vitu vizuri vina take time, kwa ule wakati ambao tunakuwa kwenye kusubiri, it's like graduating from one level to the other. Unakuwa kama una graduate. Mungu aweza akakupeleka kwenye level 5 while hata level 2 hujaimaliza. You know? Kwa Mungu anataka graduate level moja, level nyingine. Wakati mwingine Mungu atakuwa anakufundisha kuhusu kushukuru, so anakuweka kwenye waiting, utakapojifunza, utakapo graduate your level, anakuweka kwenye level nyingine. Na so what do we learn kwenye all these seasons za kuwait? Number one is don't pay attention to the physical environment. Usiruhusu mazingira ya nje yaka determine ama yakazuia promise ya ile ya fulfillment ya promise ambayo Mungu amekupa. Don't pay attention kwenye physical environment. Sometimes physical environment zina discourage so much. People are telling you like you can't and you won't. Sometimes unaona kabisa hapa sitoboi hata kidogo. Ukiangalia coursework unaona sitoboi. Ukiangalia CV yako, ukiangalia matokeo yako unaona kabisa no, hakuna namna naweza kutoboa. Just put your faith kwenye vitu visivyoonekana au kwenye promises of God. Vitu vinakuwa ni kwa sababu God said, not just because mazingira yananiambia nini.
Biblia inasema mwanadamu ataishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, sio tu kwa mkate peke yake. So don't pay attention to the physical environment. Physical environments zina rob our peace of mind, pia zina rob hata our happiness. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupay attention kwenye promises of God. Biblia inasema hatutembei kwa kuona, ila tunatembea kwa imani. We're not walking by sight, rather we're walking by faith. So hakikisha you do that. Na kitu cha pili, yes, I've said, put your confidence in God. Put your confidence in who God is and what he can do. Hakikisha unategemea na imani yako na ujasiri wako na kila kitu kujiamini kwako hakui kwenye nini unaweza kufanya, rather inakuwa kwenye nani ni Mungu, anawaza nini juu yangu na ana uwezo wa kufanya nini. Mungu habadiliki. Huwaga napenda kusema rest on God's unchanging character. Biblia inasema kwamba Mungu ni wa upendo. Hakuna siku Mungu atakuwa ni Mungu wa chuki, never. Kwa hiyo tegemea, yani tuseme jifunze kumtegemea Mungu, lakini pia kutegemea uwezo wake na yeye ni nani, right? People do change, but God never changes. Yeah. Kitu kingine ni kwamba change how you think to change how you believe. Kwa kitabu cha Filipi 4 again inazungumzia nini tuvifikirie zaidi, vitu gani tunatakiwa tuvifikirie. So make sure your input iko right ili your output iwe right pia. Change how you think to change how you believe. Vitu ambavyo unaviabsorb, vitu ambavyo unavisikiliza, vitu ambavyo unaviwaza lazima viwe right ili vikusaidie wewe kwenye moment of waiting. And NB, not bene. Important thing ni kwamba don't ever limit God. Usimlimit Mungu hata kidogo. Kwenye Waefeso 3:20 Biblia inasema ashukuriwe Mungu, kama sio atukuzwe Mungu anayeweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya tulivyoviomba au tulivyoviwaza, kulingana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa mno. So don't limit God. Usimwekee limitations like nikipigia hizi hesabu hiki kitu hakiwezi kikafanikiwa. No, don't limit God. Ukiwa una mlimit Mungu itakufanya wewe usiwe na imani. And usipokuwa na imani hautompendeza Mungu. Kwenye Waebrania 11:6 inasema Mungu anataka Mungu anachotaka ni kwamba kila mtu anayemwendea kwake aamini kwamba, yani awe na imani kwamba Mungu atafanya, Mungu anaweza, na huko ndio kumpendeza Mungu. So hautampendeza Mungu, lakini pia baadaye utakuwa na regrets of not believing. Nishaikuwa na hii regret of not believing. One time nikiwa chuo niliandikiwa incomplete, itakiwa ni disco. Nikafuatilia kwa mwalimu matokeo yangu. Sasa mwalimu yani ile tu akasema okay, yani mimi nilivyokuwa na situation kwamba nita disco, nikaona situation ni ngumu kwa sababu mwalimu anachotaka ni evidence za group assignments, ni evidence za testi, azione akuwekee marks quiz na nini. Mimi nikaona kwa sababu nilitafuta mitihani sikuona, kwa hiyo sikuwa najua test nilipataga ngapi. Kwa hiyo nikaona kwa hii situation ninavyoenda, Mungu ni kudisco. Lakini Mungu, huu mtihani kwa nilivyoufanya na coursework, yani nilivyoufanya UE, nilikuwa naamini naweza nikapata A au B plus. Kwa hiyo nikasema Mungu, naomba nikienda kwa mwalimu kuliko kudisco hata sapu niekewe. Nikaenda kweli kwa mwalimu, mwalimu akaniambia nitakachokuwekea ndio hicho hicho. Nilivyotoka baadaye matokeo yalivyokuja, alivyobadilisha matokeo, nina supplementary. Nikasema ha, Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kulikuwa wewe ulikuwa una uwezo kabisa wa kunipa A, wa kunipa B, wa kunipa hata C, lakini niliomba kidogo. So nikawa na regret like what if sikumwamini Mungu? And hii may happen most of time. Kuna time nyingine nilikuwa napitia seasons ambazo it was hard to believe kwamba nitatoboa. Nikitoboa nasema ha, if kwani sikumwamini Mungu kwamba nitatoboa. Ile situation ni ngumu na ina pain. Sio nzuri sana. Kwa hiyo Make sure you believe God for the most katika uwezo ambao anaweza yeye kutenda. Lakini pia ukiwa haumwamini Mungu, ukawa unamlimit Mungu, utakuwa unafanya abortion. Kama watu ambao wanafanya abortion of pregnancy kwa sababu mbalimbali, na wewe utakuwa una abort your unakuwa una abort ule ubora wa matokeo ambao ulikuwa unataka. Manake unapata kitu, yaani unakikatisha kitu kisitokee ni kwa sababu tu ya kutokuamini kwako, ama unakipata kikiwa premature, hakijawa katika ukamilifu wake. Kama ni kwa mfano kwenye issue ya premature, nitolee mfano Biblia inasema kwamba na si enyi binti za Yerusalem, msichochee mapenzi kabla wakati wake. Ukiwa hauwezi kusubiri, utaingia tu kwenye mapenzi yoyote yote. Mwisho wa siku unakuwa heartbroken au unakuwa broken hearted, I can say. Kwa hiyo ni kwa sababu tu you didn't wait. Yeah, and unbelief au pia kumlimit Mungu na kukosa kuamini kuna kufanya usettle for less. Uwe kwenye vitu ambavyo Mungu hakutaka kuwa. Imagine God wants to give you something bigger, lakini kwa sababu ya kukosa kwako kuamini na kushindwa kwako kusubiri, unapata something less. Ina limit hata uwezo wako wa kufanya kitu. Unahisi wewe ni mtu wa grade C and not grade A, ndio unahisi maisha yako ndio yako hivyo. No, no, no. Lakini ukiangalia the reason why you are a person of grade C not a person of grade A, simaanishi kwenye matokeo ya shule, namaanisha tu kwenye ubora wa maisha yako. Ni simply because you're not believing. Na unahisi kama hapo ndio eneo lako. No, God wants you, I mean, Mungu anataka upate vitu vikubwa. So make sure you believe and you pia unakopa, unasubiri na unangoja, right? So don't ever settle for less. So put your trust in God. Good things takes time, and make sure you do that and you be that. Kuwa ni mtu wa imani, unaotembea kwa imani na sio kwa kuona. Thank you so much for watching. Naamini kitu kitakusaidia sana. Yeah. And don't forget to subscribe, like, comment and share na kualika watu wengine. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. I love you all. Thank you for your time. Till next time. Kwa heri.